Leo tulipata fursa ya kuweza kutembelewa na Baraza la Maendeleo ya Sekta ya Ujenzi kutoka India pamoja na Baraza la Wahandisi kutoka India wakiwa wameongozana na ujumbe kutoka Bodi ya Usajili wa Wahandisi ERB. Lengo kuu la ziara kubwa sana, wamekuja kutembelea sisi TRC kuweza kujionea mafanikio tuliyoweza kufikia hivi sasa, mafanikio ya utekelezaji wa miradi yetu mikubwa hususan SGR pamoja na uendeshaji, mafanikio ya uendeshaji ambao tumeshuhudia hivi sasa ya uendeshaji kuendelea kati ya Dar es Salaam na Dodoma. Hivyo wamekuja kujifunza, lakini pia kwa lengo la kuweza kubadilishana uzoefu kwa sababu unajua kama unavyofahamu kwamba nchi ya India ni miongoni mwa nchi ambazo zimeendelea sana katika sekta ya reli duniani, na wao pia wameona kwamba Tanzania inapiga hatua kubwa sana katika uendelezaji wa miundombinu ya reli na ukuaji wa sekta ya reli kiujumla. Kwa hivyo wameona kwamba na wao waje wakutane na sisi. Tumekuwa na kikao kizuri, tumeweza kufanya ziara hapa kwenye jengo letu la operation ya station ya John Magufuli, na tumekuwa na fursa ya kuulizana maswali, tumeweza kubadilishana uzoefu na hivyo na wao wameweza kujifunza kutoka kwetu, lakini pia tumeweza kuainisha maeneo muhimu ya kuweza kuendeleza mashirikiano kati ya sisi TRC ama sisi kama Tanzania na wao pia. Moja ya kitu ambacho wenzetu wamekiona kizuri sana na wamekipongeza ni namna ambavyo sisi kama TRC tumeweza kusimamia mradi huu mkubwa, lakini pia mkakati wetu sisi wa kuweza kuendeleza wataalamu au utaalamu wa ndani, kwa maana ya kwamba ile local content tumeweza kuisimamia vizuri sana. Hiyo imepelekea pia kuwa na idadi kubwa ya wataalamu wa ndani ambao wanaweza pia hata kufanya shughuli za uendeshaji pamoja na matengenezo kama ambavyo tunaendelea hivi sasa.